Mume wangu. Mume wangu.
Nakusikiliza.
Sasa kwa nini unaondoka kwenda kazini bila kuniachia hata hela ya chai?
Hela ya chai umekuwa mtoto ndani.
Hapana mume wangu. Kunilisha ni jukumu lako.
Kwa hiyo
Sina kazi. Naomba tu nipatie pesa.
unazingatia sana majukumu yako, si ndio? Lakini mimi nikikwambia kitu unaniona kama vile ninachokifanya ni ujinga, ni upuzi, ni upumbavu humu ndani. Ni majukumu yangu. Wewe majukumu yako unayafanya? Umekuja humu ndani kama mwanamke, nimekuoa mimi. Ni mwaka ngapi sasa hivi? Okay, anyway, ni mwaka mzima umepita. Sijapata kitu chochote ndani. Na wewe ni mwanamke. Eh? I make sense, siachi kitu chochote, mimi siachi hela. Yaani siwezi nikaa kana ndani na mwanamke kama mwanaume mwenzangu mimi.
Mume wangu. Hebu kuwa na moyo wa huruma basi. Kwani nani anayefurahia na hii hali? Mimi mwenyewe sipendezeshwi na hii hali mume wangu. Tafadhali mume wangu. Naomba unielewe. Nihurumie basi.
Hebu niachie. Siwezi nikafanya huo upuzi. Siwezi nikafanya ujinga. Eh? Unadhani mimi sio mwanaume, sina hisia? Nikitoka nje huko nikaenda kuleta magonjwa humu ndani utafurahi wewe? Nikicheat tu huko nje unaniambia umechepuka, umecheat. Haya vitu ninavyokuambia ndio hivi sasa. Majukumu ya mwanamke ambayo inatakiwa ifanye kama mwanamke ndio haya hapa. Sasa ujinga unaofanya huko ndani sijui period unaingia mwaka mzima, mwaka mzima period huu inawezekana kwa mwanamke wa kawaida? Eh? Ujinga sitaki. Kama hela ninaacha sana hapa nyumbani, lakini leo sikuachii hata 100. Naomba niache. Ukiendelea kunigusagusa nitakuharibu. Unasikia wewe mwanamke?
Mume wangu usiseme hivyo. Unaniumiza mume wangu.
Nakuumiza. Ila mimi nafurahia. Ninachokipitia mimi nafurahia. Nisikilize nikwambie kitu. Mimi ni mwanaume na nina hisia pia. Nimekamilika kila sekta. Haiwezekani zinapita siku, wiki, mwezi, mwaka sijashiriki tendo la ndoa. Hai make sense. Niachie.
Mume wangu. Mume wangu. Karibu ndugu yangu.
Asante. Vipi shoga, mbona umekaa kinyonge?
Niko sawa.
Mimi najua rafiki yangu nakuonea huruma. Najua jinsi gani, najua rafiki yangu nakuonea huruma kwa changamoto ambayo unaopitia. Ila mimi nilikuwa na wazo. Yaani kutokana na matatizo yako kuna mtu nimeongea naye. Yaani huyo mtaalamu, yaani ni uhakika shoga yangu kama ukienda. Yaani mume wako sana kudharau huyu, hatakuheshimu. Ila sasa kasema tumtafutie laki hizi 200,000. Kwa hiyo hapa shoga yangu mimi kuna mchezo na ucheza. Si unajua mchezo wetu ule kwa Mama Juma. Nikipokea nitakupa 100,000 shoga yangu. Na wewe sasa jitahidi utafute 100,000 ili twende nikupeleke.
Kwanza asante sana rafiki yangu kwa kunijali.
Usijali shoga yangu, yaani shida yako wewe ndio ya kwangu. Mwenyewe naumia, yaani naumia.
Mimi nitamtafuta mamangu. Nitamwelezea pia, na kama atakuwa na hiyo hela nitamwambia nisaidie. Nikiipata nitakujulisha rafiki yangu ili tuweze kwenda kwa huyo mtaalamu. Kiukweli nimechoka. Mume wangu anaondoka, siachiwi hata hela ya kula. Alafu unavyoniona mimi sijala. Jana usiku sikula. Rafiki yangu, naumia.
Usilie bwana, rafiki yangu, sikia. Kuhusu kula usijali, sawa? Mimi naenda nyumbani, nikipika nitakuletea chakula, sawa? Usilie bwana, sawa?
Sawa rafiki yangu.
Basi mimi ngoja nikuache, kwa sababu umesema una njaa, ngoja nikufanyie mpango wa chakula. Ila usihuzunike, sawa? Wewe usijali kuhusu, yaani tukienda, mimi na imani kila kitu kitakuwa sawa. Sawa?
Nashukuru kwa upendo wako.
Au nisindikize? Basi wewe pumzika. Umesema njaa inauma.
Haya basi, siku njema.
Haya, bye.
Haya.
Unajua shemeji, mimi nimekuita hapa sijui kwa upande wako utakichukuliaje, ila mimi nakwambia nataka yani nahisi kitakuwa na faida kwa upande wako. Kwa sababu unachotaka kukifanya, kwanza nakuonea huruma. Yaani mke wako ameingia period, yaani mwaka sasa. Hivi haja zako anatimizaje?
Unajua jinsi nilivyokuwa nakuchukulia na jinsi nilivyokupokea hapa na maneno unaniambia ni vitu viwili tofauti kabisa. Yaani kitu negative kwangu. Yaani nilitegemea utaongea kitu ambacho kitanyoka, lakini kitu ambacho unakuja kuongea ni pumba takataka tu. Unajua mimi nakuheshimu shemeji. Ninakuheshimu sana.
Sasa shemeji, kwani hapo kuna ubaya gani na wewe?
Upuzi ulioongea hapo sio unaona ni sawa, si ndio? Ujinga sipendi.
Shoga yangu.